Hiyo
Ah, sema mjinga unaimba wewe.
unajua hii idea ilikuja hapo hapo tu.
Ba
Sasa na plani nimalizie nyimbo mbili nitoe chemistry yake.
Chemistry au EP?
EP.
Weka pembeni. Weka pembeni, weka pembeni. Paki, paki, paki. Ngoja nikuonyeshe. Sikia, ngoja mimi nikuonyeshe cha kufanya. HUTOBOI. Hujanionea msafara unapita hapa?
Sikuelewi msafara wa
Msafara, hujaona msafara unapita hapa? Sisi watu
sasa msafara utapita kimya kimya.
wa mama, sisi watu wa system. Kwa hiyo nilikuwa kwenye msafara. Nimefika sehemu nimeshuka na chimba dawa ya msafara usha ukaniacha. Niongea na
Sijakusikia vizuri au ni nini? Unaniambia wewe mtu wa
system, watu wa mama, watu wa mama sisi.
wewe ndo mtu wa mama wewe.
Ngoja huyu anisogeze tu.
Akusogeze nani?
Ase, njoo, ase, ase, ase.
Mbona sikuelewi? Hebu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Ase, mambo vipi? Nimeachwa na msafara, naomba unisogeze unikimbize pale mbele mara moja. No, ni amri. Hebu nipeleke, nimeachwa na msafara. Watu wa mama sisi. Kwa shukrani sana kaka.
Ah, tulia. Kwa umesema nyinyi
Sio sisi, mimi nimeachwa na msafara, watu wa mama.
wewe ni mtu wa mama, si ndio?
Nimeachwa na msafara.
Wewe na huyo hamjuani kabisa.
Na muomba huyu anikimbize mara moja pale. Akinifikisha tu pale nikishapata msafara ataendelea na mambo yake kama kawaida.
Basi hebu ngoja kwanza, mimi mwenyewe nina muda, acha tuende kwenye huo msafara.
Kaka, unasikia? Kaka, sikia. Kaka, yani
Nina muda, twende.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo.
lakini sisi tungefika tu kaka.
Wacha tukauone msafara.
Sisi tunawahi kwenda mapema ila mkutano ni tarehe 5 tunafanyia Dodoma. Si unajua birthday ya chama, chama kinazaliwa upya miaka 48 kinatimiza. Tutakuwa wote pale. Nilikuwa nimeachwa na msafara ila kuna watu hapa tayari.
Angalia usiingie kulia, kuna matrafiki. Nani, usiingie kulia, kuna wenzangu.
Msafara unavyokuacha kwa mama inajenga picha, anawaelewa pia,
Nikishafika labda nitawekwa ndani kwanza. Tukae, mama nihoji kwa nini nilichelewa, nimuelezee.
au
Na ikitokea labda kuna mtu katikati aliyesababisha mimi nikachelewa, nao ni kosa kwa huyo mtu.
anaweza kuondolewa kwenye nafasi. Kwa hiyo wewe ndo unaenda kushughulikia mambo ya mkutano huo wa tarehe mna mkutano tarehe ngapi wa chama miaka 48?
Tarehe 5 Februari.
Tarehe 5. Wewe ndo yote protocol.
Sisi ndo tunatoka watu ukisikia watu wa system ndo sisi.
Mimi najuaga wanakuwa wanene wote.
Cha msingi tu ni nguvu na akili.
Uwe makini kwenye taa hizo, kiwaka nyekundu tupite hapo, sije tukasababisha ajali hapo.
Ni kijani wewe.
Eh?
Ni kijani.
Kumbe wamebadilisha system. Aise jamani, sasa panakaribia kukucha, kama tunaendelea tuendelee jamani.
Washa gari tena. Mkuu. Wewe nawe kidogo.
Hebu niwekee kidogo.
Lemon parankui. No.
Tumwambie tu ukweli.
Sina amani wewe, kweli.
Tumwambie ukweli.
Yaani tungepiga haraka tuwaye.
Unasikia blaza? Acha tu wa kweli tu bwana, kwa tutakesha. Tutakuona wewe ni mtu wa kufuatilia vitu. Tuwe tu wa kweli bwana. Mimi sikimbizi msafara wote blaza. Na wewe jamaa namjua, niko naye muda wote. Mimi na huyu jamaa tunaenda Dodoma, tumealikwa bwana kwenye mkutano, na sio mkutano tu, ni sherehe ya kusherehekea sisi imetimiza miaka 48 imezaliwa tena, tuko mwenyekiti wa chama mama yetu Suluhu Hassan. Unamjua? Unamjua Mama Samia Suluhu Hassan?
Yaani huwezi amini kwenye gari muda wote natetemeka. Nikajua ni watu wa system kweli. Nikajua nimejinasisha.
Eh.
Mimi nina uaskari gani?
Ina maana sio traffic. Acha ujinga lazima. Kumbe yaani ujinga hili.
Mimi mwenyewe nikajua na bweda mpaka Dodoma. Kumbe hamna watu wase.
Ndio maana mimi nikajiulizaje? Trafiki gani anasimamisha kwa mkono wa kushoto?
Uliona? Mimi limezunguka kule nyuma, naangalia kwenye side mirror. Ameandika nioshe.
Kwenye gari?
Ni kama mtoto.
Kumbe mjinga sana mbona utia.
Acha. Nibadilika. Nibadilike. Twendeni wote Dodoma bwana. Twendeni wote
Kwenye nini? Kwenye nini? Maana wewe ni mtu wa serikali.
Dodoma kwenye nini?
Kwenye nini Dodoma kuna nini?
Birthday.
Ya nini?
Birthday sio ya baba, ya baba imepita, ya chama.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
5.
Mwanamke shupavu, raisi wa wanyonge, huna mpinzani.
Kakaangu, naomba unisaidie. Huko ex wangu ananikimbiza afu mimi simtaki. Kila nikimwambia ani hata anielewi. Hapo yenyewe alikuwa ananikimbiza.
Ngoja kwanza, yaani kwamba analazimisha mapenzi.
Sasa mimi simtaki. Kwa hiyo hapa akija jifanye kama ndo mpenzi wangu.
Ngoja ngoja, umekuja sehemu mwafaka. Sawa? Mimi nitamalizana na wewe, tulia, relax. Usiwe na pressure, sawa?
Wewe twende nyumbani fa.
Chizi mwenyewe ndio.
Unanijua mimi mwenda wazimu.
Relax.
Nakuambia twende nyumbani. Nitakuzingua.
Wewe, hebu tulia.
Bigi.
Wewe tulia bwana, vipi wewe chizi nini?
Bigi, achana na mimi. Sasa sidili na wewe, nadili na huyu hapa. Nakuomba twende nyumbani.
Wewe huwezi kumuonea mwanamke, mimi nipo. Wewe vipi bwana wewe?
Usije ukasema sijakuonya Bigi.
Utalazimisha mapenzi vipi wewe chizi nini?
Nimeshakuonya. Huu ugomvi wetu usiingilie, nitakuvuruga na nitakuzingua Bigi.
Unamzingua nani? Unataka kumzingua, yaani mzinguo mimi nipo. Wewe jamaa vipi wewe?
Wewe unanijua vizuri.
Wewe usinitishe, hizi nyama hata kwenye sambusa zipo wewe. Wewe vipi wewe? Mimi nakukalisha unakaa. Nakukalisha unakaa. Wewe mchumba tu. Zuchu wewe, wewe vipi wewe? Kichaa nini? Umesikia? Wewe relax. Wewe usiogope sana. Uko na mimi 26 kipaji. Mji wote wa kwangu. Huu mtaa wote wangu hamna mtu wa kunitisha. 26 hapa. Umeelewa sijui. Huyu mimi ani.
Jesus! Jesus! Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wana
Njoo sasa, mbona unakimbia Bigi?
Unajua
Wewe si njoo, njoo pambana na mwanamume mwenzio huyo hapa.
mambo mengine ya kifamilia tu mnamaliza hayo. Wewe koma wewe dada, wewe nipishe mimi. Na siku zangu jana nitosha. Malizaeni wenyewe.